إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله. أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون، حيث قال الله تبارك وتعالى: تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia salama na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yaqulu Allah tabaraka wa taala: wakulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbu almusrifin. Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia wanadamu kwamba kuleni na kunyweni na wala msifanye israfu. Na katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wala tubadhir tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin. Allah anasema wala usifanye ubadhirifu. Ma hiya alaqa baina hataini alayataini, ni yapi mafungamano kati ya hizi aya mbili? Aya ya kwanza Allah anatuambia tusifanye israfu, na aya ya pili Allah anatuambia tusifanye ubadhirifu. Na wanawachuoni wanasema israfu ni kutumia kitu au ni kupita kiasi katika kutumia kitu. Na tabdhiri wanasema ni istimalu ashay'i fima la faidata fihi, ni kukitumia kitu katika maeneo ambayo hayana faida yoyote. Sasa aya hizi mbili wanaochuoni wanazielezea kwamba lau mwanadamu atajaribu kuishi kwa misingi hii ambayo Allah tabaraka wa taala ameieleza ndani ya aya hizi mbili, basi mwanadamu huyu anao uwezo wa kunyanyua uchumi wake na kunyanyua hali yake ya chini kwenda katika hali nyingine. Kwa nini? Wanasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Hijr akasema, wa in min shay'in illa indana khazainuhu wama nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Na katika aya nyingine akasema, wa anzalna minas samai ma'an biqadar faaskannahu fil ardi. Na katika aya nyingine akasema, walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ardi walakinna Allah yunazzilu biqadarin ma yasha. Katika suratul Hijr Allah anasema wa in min shay'in illa indana khazainu, hakuna chochote ambacho alichokiteremsha Allah tabaraka wa taala isipokuwa kwake yeye ndiyo kuna ufunguo wa kila kitu. Wama nunazziluhu illa biqadarin ma'lum, Allah anasema na hatujakiteremsha kitu isipokuwa tumekiteremsha kwa kiwango maalum. Na aya mbili za mwanzo ambazo tumetanguliza, Allah anakataa kwamba mwanadamu haruhusiwi kufanya israfu na kufanya ubadhirifu katika mali yake. Muislamu atakapoyajua mambo haya, na ndio maana wanawachuoni wakatuambia kwamba Qur'ani inatembea pamoja na zama, Qur'ani inawafiki pamoja na zama. Na ili Muislamu hali yake iweze kuwa vizuri, ima iwe hali yake mbele ya Mola wake, ima anataka hali yake iwe nzuri katika dunia yake, basi lazima arudi katika misingi ya Qur'ani. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, Allah anasema yoyote atakayepuuza utajo wangu, kwa maana ya Qur'ani, basi huyo atakuwa na maisha ya dhiki. Sasa tuangalie hali ya Waislamu, hali ya Waislamu, jamii ya Waislamu na wanadamu kiujumla, tutakuta kwamba hali zao zipo chini, lakini ni kutokamana na kutoyafanyia maelezo ya Qur'ani kazi. Lazima unapotaka hali yako iwe nzuri, ibadilike, lazima urudi katika misingi ya Qur'ani. Mtume alayhi salatu wasalam akasema, laisa almu'minu alladhi yudhillu nafsahu, hakuwa muumini wa sawa yule ambaye anayeidhalilisha nafsi yake. Maswahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, kaifa yudhillu nafsahu, muumini namna gani anaweza kuidhalilisha nafsi yake? Mtume akasema, an yatadakhala fima la yutiku, ni kuyaendea mambo ambayo hana uwezo nayo. Ndugu zangu katika imani, hali za Waislamu na watu wanavyolalamika, wanasema kwamba hali zipo chini. Utamkuta mtu alhamdulillah, maisha yake ni tofauti na watu wengine. Tujalie mathalan mtu anafanya kazi, anao uwezo mwisho wa mwezi akaweza kupokea pesa yake takriban 600,000 mpaka 700,000, lakini anashindwa kujiwekea ratiba, anashindwa kuangalia namna gani sheria inanitaka mimi nitumie pesa hizi. 600,000 mtu akiwa ana uwezo wa kuimiliki kila mwisho wa mwezi, tunasema huyu alhamdulillah anao uwezo mzuri. Lakini utakuta kwa nini huyu kila siku maisha yake ni duni? Kwa kuwa bado amepuuza misingi ya Qur'an na mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam. Wewe pesa yako ni ndogo na bado unatamani uwe mathalan wa wale watu wengine. Uweze kumkuta mtu anamiliki gari, mfano ni mwalimu, lakini anamiliki gari ambayo ni ya mkopo. Kwa hiyo yaweza kuwa kila mwisho wa mwezi ile pesa yake hukatwa. Sio hivyo, bali anataka maisha ya juu. Watoto wake wanasoma katika shule za gharama, bado yeye anaishi katika nyumba za kupangisha ambazo za hali ya juu. Halafu huyu anataka aje awe na maisha makubwa baadaye. Qur'ani imetupa misingi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa'atul buyuta min abwabiha, yaendeeni majumba kupitia milango yake. Haiwezekani mtu ameona nyumba alafu akaingia pana mlango akaingia kupitia dirisha, atakuwa huyu Watu watamzania katika dhana ambayo sio nzuri. Ndio Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akasema, man dhayya al-usula hurima al-usula wa man taraka dalila dhalla sabila. Anasema mwenye kunyimwa msingi au yoyote mwenye kupoteza msingi wake, huyo amenyimwa kufika. Uislamu, ndugu zangu katika imani, sio kama wanavyosema watu wengine kwamba Uislamu unataka watu wake waishi katika mazingira ya chini, bali Uislamu umetaka kumnyanyua mwanadamu katika mamila yake ya ushirikina na kumleta katika hali ambayo ni nzuri ya kiitikadi. Sio hivyo, Uislamu ukataka kumnyanyua mwanadamu katika hali aliyokuwa nayo ya chini kumpeleka katika hali ya juu ambayo ana uwezo wa kujilisha na kuilisha familia yake. Mtume alayhi salatu wassalam aliposema buniya alislamu ala khamsin, Uislamu umejengwa katika nguzo tano. Akataja ya kwanza akasema ni shahada, ya pili akasema ni swala, ya tatu akasema ni zaka, ya nne akasema ni funga, ya tano akasema ni haji. Wanachuoni katika kuelezea hadithi hii wanasema tunakuta kwamba katika hizi nguzo zote tano tunakuta zaka ipo katikati. Tukiangalia kushoto mwa zaka tunakuta kuna hija na kuna funga, na tukiangalia kuliani tutakuta kuna swala na shahada. Halafu zaka ikawa ipo katikati, kwa maana kwamba zaka ikawa ndiyo muhimili. Na zaka ilifaradhishwa Mtume alayhi salatu wassalam alipokuwa katika mji wa Madina. Ikaja amri wa aqimu salata wa atu zaka, simamisheni swala na mtoe zaka. Baada ya Mtume alayhi salatu wassalam kufa, kikajitokeza kikundi cha watu ambao wakasema sisi hatutoweza kutoa zaka kwa sababu mtu ambaye tuliyekuwa tunatoa zaka ameshakufa. Sahaba Abubakar, kwa kuwa ndiye aliyetawala baada ya Mtume, akasema wallahi nitawapiga hawa hata kama walikuwa wanatoa kijikamba katika zama za Mtume alayhi salatu wasalam, basi pia katika zama hiki watakitoa. Sahaba Umar ilipofikia katika utawala wake akaweza kusimamia zaka itakiwavyo. Sahaba aliyekuwa katika mji wa Sham, katika mji wa Yemen, ambaye alikuwa ni Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu. Huyu sahaba alikuwa ni mkuu wa mkoa katika mji wa Yaman. Kipindi cha zaka kilipofika, akaweza kukusanya zaka na akaweza kuigawa kwa wale watu wanaostahiki. Zaka ile ikabakia robo. Sahaba yule akachukua robo akaipeleka Madina katika utawala wa Umar radhiyallahu anhu. Kufika katika mji wa Madina, sahaba Umar akamuuliza huyu sahaba mwenzake, akamwambia mbona waleta zaka huku? Akamwambia kule tumekusanya zaka na imebaki, kwa hiyo nimeleta huku iliyobakia. Ilikuwa ni robo. Mwaka wa pili uliofuatia, yule sahaba aliyekuwa Yaman akakusanya tena zaka akaigawa kwa wale wanaostahiki, ikabaki nusu. Ilipobaki nusu, nusu akaipeleka Madina. Sahaba Umar akamuuliza tena, kwa nini umeleta zaka huku? Akamjibu kama alivyomjibu mwaka jana. Mwaka wa tatu unakwenda katika mji wa Yaman, yule sahaba anakusanya zaka, ikaonekana mji wote hakuna mtu hata mmoja anayehitajia zaka.
Zaka yote ikakusanywa ikaweza kupelekwa katika mji wa Madina. Zikaja tawala mbalimbali, ukaja utawala wa sahaba Uthman, ukaja utawala wa Ali na wengineo, mpaka kufikia katika utawala wa Umar ibn Abdul Aziz. Ikawa dola hii anatafutwa mtu wa kupewa zaka, haonekani. Kila anayepewa zaka anasema mimi mwenyewe nina ya kwangu, anatafuta mtu wa kumpa zaka. Kwa nini? Kwa sababu watu waliweza kuzingatia misingi ya kutoa zaka. Kwa hiyo jambo hili la zaka ni sababu ya kuwainua watu katika hali yao ya chini kuwapeleka katika hali ya juu. Kwanza, anayetoa Allah subhanahu wa ta'ala mali yake huilinda na maafa, vile vile humnyanyua huyu ambaye hana, ili kwa miaka ya baadaye na yeye aweze kutoa. Kwa hiyo Uislamu una misingi. Uislamu umeweka mikakati namna gani mtu anaweza kujikwamua katika maisha yake duni aliyokuwa nayo, lakini atakapofuata misingi ya Qur'ani. Qur'ani inatutaka tufuate misingi ya Qur'ani, tuende kidogo kidogo. Uislamu umemkataza mtu kuingia katika mambo ambayo hana uwezo nayo. Kuna watu ambao mpaka leo mtu alikuwa na uwezo kwa siku kuingiza 10,000, anao uwezo wa kuingiza 20,000 kwa siku, lakini kwa tamaa za maisha, kwa kuwaona watu wengine wanavyotembea na vipando vyao, wanavyokaa katika nyumba zao, na yeye akatamani awe kama wao. Kwa hiyo akaenda naye kukopa katika mabenki ya riba, matokeo yake kulipa hawezi. Utahamaki nyumba aliyokuwa anakaa inakwenda, na wakati pengine ilikuwa ni nyumba yake mwenyewe ya kujenga, lakini kwa kuwa alikwenda kuchukua pesa, alipitia msingi ambao Qur'ani haikuamrisha hivyo, basi amekuwa ni pangu pakavu tia mchuzi. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tatamannau ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd, msitamani kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewafadhilisha wengine kwa wengine. Unatakiwa wewe utosheke na kile kichache alichokupa Allah tabaraka wa taala. Huenda hicho kichache kikawa ni kikubwa, lakini kwa kuwa hukufuata misingi ya Qur'ani, kama nilivyotolea mfano, mtu anao uwezo wa kuwa kila mwisho wa mwezi mshahara wake ni 600,000, lakini akajikuta anaishi maisha magumu kwa sababu ya misingi anayoweza kuitumia. Mtu anapata 600,000, ana gari ya mkopo, mtoto wake anasoma katika shule ya gharama, anapoenda ofisini basi kuna muosha magari pale. Yule muosha magari yaweza kuwa magari kama 10 au 20, na akiosha gari moja 2,000 anapata, akiosha magari 10 20,000. Ikifika muda wa mchana anaenda kula sahani moja ya shilingi 1,000. Utashangaa huyu muosha magari kwa miaka ya baadaye ana gari, ana nyumba, na wewe huna kitu. Unatembea na gari lakini ya mkopo, hujajenga, mwenzako amejenga, anawasomesha watoto wake, lakini kwa kuwa hakutaka ya mbele, kwa kuwa ya nyuma hapa hayawezi. Sasa wengi wetu tunashindwa hapa, tunatamani ya mbele, wakati misingi ya kuyafikia yale ya mbele hatuna. Hili ndio tatizo. Ndio Qur'ani ikatuambia wa'atul buyuta min abwabiha. Wabillahi tawfiq. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha Wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu katika imani, bado na kuhusieni kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu kwamba Qur'ani imetuamrisha tuangalie mafunzo aliyotufundisha Mtume alayhi salatu wassalam, na tuanze kupitia misingi, na wala tusitamani yaliyokuwa kwa watu, bali tuangalie Mtume alayhi salatu wassalam katufundisha namna gani mtu anao uwezo wa kuyanyanyua maisha yake. Kama nilivyotangulia kusema kwamba Qur'ani inakwenda na nyakati, na Qur'ani imeeleza ili mtu aweze kunyanyua hali yake ya kimaisha, basi lazima aangalie Qur'ani inasema vipi, lazima aangalie Mtume alayhi salatu wassalam kafundisha vipi. Leo watu wamekuwa wanatamani ya watu, na Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake, wala tamuddanna ainaika ila ma matta'na bihi azwajan minhum zaharat alhayati dunya linaftinahum fihi. Ambiwa wala usirefushe macho yako kuwaangalia wale ambao wana mapambo ya kidunia. Mtume anakatazwa. Kwa hiyo kama mtume anakatazwa, kwa sisi ni aula, kwa sisi ni bora tukatazike na katazo hili, na tuangalie njia gani ambayo unao uwezo wa kwenda kupata riziki yako ya halali, na kile ambacho ulichokipata basi ukitumie katika njia ambayo ni ya halali. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa aqimis salam.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة.